Wanasema mambo mengi zaidi, lakini nyinyi mlipiga kura kwa dhati kabisa kwa baba, sio? Na sisi sio waenda wazimu, sisi ni watu ambaye tuko na akili timamu. Nyinyi vile vile ni watu ambao kuna akili timamu. Kila mara mmesimamia haki na ukweli, mmepiga kura vizuri bila natakikana. Wakenya walienda siku ile wakapiga kura kila mahali, na sisi tulisema kama tumeshindwa sisi tutaheshimu ushindi, lakini sisi hatujashindwa. Mliona Bwana Chebukati akitembea pale kama mwenda wazimu, si mliona yeye? Si mliona kama anatembea kama mwenda wazimu? Tume ya uchaguzi kulikuwa na wanachama 7, sio? Watatu pamoja na Chebukati wakasema ndio tutalishinda, lakini wanne walisema la, baba na Martha Karua walishinda, sivyo? Sivyo? Nani? Whistleblower amekuja baadaye, lakini wakati ile si uliona kulikuwa na mabadiliko kati ya tume ya uchaguzi, waligawanyana katikati, watatu wanasema pande moja, wanne pande moja. Alafu baadaye jamaa akapiga firimbi, simuona akapiga firimbi, sivyo? Akasema pana, mimi siwezi kulala na nione ukweli iko hapa na maovu inaendelea na tawala. Akasema hapana, na akatoa yote ambayo yuko ndani ya saba, kwa sababu tumesema saba ifunguliwe, sio? Sivyo? Pili, gharama ya maisha irudi chini, sio? Tatu, ukabila vile vile iwachiliwe katika taifa letu. Angalieni jamaa na ajiri ma PS 51. Hapo pale anaweka wakabila yake 13. Upande mwingine, pande hii yetu ya Nyanza, Jaluo wawili, Mkuria moja, hata Mkisii moja hakuna. Permanent secretaries nini 51, hata Mkisii moja awekwe huko. Na Wakisii wanapiga kura. Je, hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana kweli? Sio ni ubaguzi? Sio ni ubaguzi? Ukasema tu wale jamaa watu wa kutupa mawe na kadhalika. Tumesema tunataka kuona kama haki na ukweli inafanyika katika Kenya hii. Sawa? Mara nyingi mambo mengine tena ni mambo ya nini? Mambo Matiang'i, umeona mambo ya Matiang'i? Simuona vile jamaa anafanya mambo ya Matiang'i? Niliambia wachana na Matiang'i. So Matiang'i alikuwa anafanya kazi yake pamoja na wewe. Mlikuwa katika baraza ya mawaziri pamoja na Bwana Matiang'i, sio? Sivyo? Ya, lakini kwa pande nyingine wanataka kuuza mashirika ya serikali bila kupitia kwa bunge. Wanataka kuuza mashirika ya serikali na makampuni ya serikali kwa watu yao wao wenyewe. Tumesema la. Hapo tumefanya makosa. Tumefanya makosa hapo. Hapa tumesema haiwezi kuuza mali yetu bila kupitia kwa bunge vile katiba inasema. Kazi ya bunge ni kufanya ukaguzi. Na sasa huwezi kuweza kuchukua kazi ya bunge wewe ndio unataka kufanya wewe mwenyewe. Sisi tumekataa. Sisi mmekataa. Tumekataa.